Msikiti wa Jamia Nairobi uliandaa siku ya kutangamana na watu wasiokuwa Waislamu. Haya yalijiri.
Tangu nizaliwe sijawahi ingia msikitini. Hii ndio siku ya kwanza kuingia msikitini. Na nimeona kweli Waislamu wako na umoja na upendo na watu.
There's no one who will welcome you to their house.
Sidhani kama kuna mtu ambaye atakukaribisha kwake na ana vurugu au hata kukupatia nafasi ya kuweza kuzuru msikiti. Sidhani kama kuna vurugu hapo. Huyo ni mtu mkarimu sana. Na pia jinsi mnavyoswali, mi nimependa sana. Yaani ni jambo murwa sana.
Islam
Uislamu ni wewe kutamka kwa ulimi wako na kuamini kwa moyo wako kwamba hakuna anayestahili kuabudiwa isipokuwa Allah.
I've been happy to be taken through what happens in the mosque, how the mosque looks like, the meaning of the carpets and the lines in the carpet, the dome, and how it was originally used.
Nimekuwa na furaha sana kuweza kuzuru msikiti na kutizama mambo ambayo yanafanyika ndani ya msikiti na jinsi unavyokaa na taswira ile ya mabusati na kuweza kuelewa kwa nini kuna mistari pale na pamoja na msikiti jinsi ulivyo tu. Nilitizamia pengine kuona sanamu ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini sikuona. Niliona tu ni nafasi ambayo ni kubwa ambapo watu wanafanya maombi. Tumeafikia madhumuni yetu leo na ni kuweza kufikisha dawa kwa watu wengi zaidi.
And I think
Nafikiri nimeweza kutoa dhana potofu na pia natarajia huko siku za mbeleni tutaweza kuwa na siku zaidi, na vile vile ili kuweza kujadiliana, kuweza kutoa dhana mbaya ambazo tuko nazo katika nafsi zetu. Mimi sijakuwa na shida nyingi na Waislamu kwa sababu nimeweza kuishi katika mji wa Nairobi pale Majengo ambapo kuna Waislamu wengi, na pia nimeweza kufanya kazi Tanzania miaka 8 na kulikuwa kuzuri. Ijumaa ni siku ya wiki ambayo ni muhimu sana kwa Waislamu, lakini haimaanishi kwamba ni siku maalum ya ibada, la.
I'll be taking Arabic lessons.
Mimi nitajifunza Kiarabu, manake nimeambiwa inachukua muda kama miezi 6 hivi.
Someone has told me that it will even take 6 months, and I'm wondering. Hii lugha inakaanga ngumu hivyo 6 months. Mtatutisha hapo na Arabic? Hapana.
Ukichukua jukumu la kukaa tu bila kujifunza hautajua kitu.